Hello, karibu katika simulizi yetu inayoitwa Mimi katika Penzi Zito. Sasa tupo kipande cha 17. Kama ni mara yako ya kwanza unaweza kusubscribe, kulike na pia kwenda alama ya kengele ukaigusa ili kila video upate. Ni kipande cha 17, nikukumbushe tulipoishia kidogo kwa ufupi. Niache niingie ndani uniweke wazi. What's going on? Lohi muda huo alikuwa anatetemeka, hana la kuongea. Nilimwamuru yule mlinzi amwache yule msichana aingie ndani tujuane. Mlinzi ashaambiwa mimi ni mke, ninatakiwa kuheshimiwa kama anavyoheshimiwa Lohi. Amri yangu aliitii haraka iwezekanavyo. Alimwachia yule msichana akaja mpaka ndani. Alienda moja kwa moja akasimama. Lohi akataka kumwasha kibao. Lohi akamstopisha. Lohi, wewe ni mbwa eh? Alianza kutukana, zeni akamove kunifuata mimi. Lohi akamwambia, usijaribu kumgusa mwanaume wangu, mwanamke wangu, nitakupoteza mara moja. Akasema what? Lohi akamwambia get out. Oh, sijui nini. Akarudia get out na wewe, iwe mara yako ya mwisho kuleta sura yako hapa. Akasema tena, Lohi, I'm your wife, uliniahidi utanioa, sijui ni nini na ni nini. Lolo alianza kulia, hataki kuondoka. Nacheka kama mazuri. Lohi alimuuliza Lolo na pia akamwambia mlinzi, beba hii takataka upeleke nje. Lolo, usijaribu kucheza na ndoa yangu, nitakuumiza. Lohi alimpiga Lolo mkwala mzito, na baada ya hapo mlinzi alimbembeleza akamtoa nje. Jamani, mapenzi haya. Muda wote huo nilikuwa kimya tu na waangalia. Lolo alipoondoka nilimuomba Lohi anipe simu yangu. Alikataa kunipa simu kwa madai eti nina hasira, ninaweza kuongea mambo mabaya kwa wazazi ambayo si yenyewe tunaweza kuyasolve. Nilichukia sana kiukweli, nilikuwa na hasira sana. Ndo mara ya kwanza nimekuja hapa napokelewa na drama. Maisha haya hapa yatakuwaje? Bora hata ningebaki daa. Furaha niliyokuwa nayo ilitoweka, nilijikuta wa kujutia nikiwa katika ardhi ya Dodoma. Siku hiyo tulilala bila kula. Tulipanga tukishafika nyumbani tuoge zeni tukalale nje, lakini mambo yalivurugika, ikabidi tulale tu. Nilikataa kulala kwenye chumba cha Lohi, nikaenda kulala chumba kingine. Lohi aliniacha hasira ziishe, zeni tuongee siku iliyofuata. Aliwahi kuamka akaniandalia kiamsha kinywa, akafanya usafi ndani. Baada ya hapo alioga akajiandaa kwenda kazini. Kisha alikuja kunigongea, lakini sikumfungulia mlango. Aliniambia chakula kiko tayari, usafiri tayari, ameshafanya pesa, ameniwekea mezani, yeye anaenda kazini. Hata sikumsemesha, aliondoka zake kwenda kazini. Nikabaki mwenyewe pale ndani.
Baada ya Rohi kuondoka, niliamka na mihasira yangu nikaenda chumbani kwake kuangalia kama ameacha simu yangu. Sikuikuta, sijui alikuwa ameweka wapi. Nilikasirika sana. Nikajifunika lile blanketi nikapiga kelele kwa nguvu. Baada ya hapo hasira zikanituma nihame kile chumba mazima. Nilibeba nguo zangu na vitu vyangu nikahamia chumba kingine. Yale mavyakula aliyopika Rohi sikula. Nilipika cha kwangu nikala, kile cha kwake nikakiacha. Baada ya kushiba nikasema ngoja nikaangalie pesa niliyoachiwa. Nyie, mezani ilikuwa milioni 1. Baada ya kukosana na mpenzi wako ushaachiwa milioni 1. Pesa yote hii ni ya nini? Niliziacha kama zilivyo. Baadaye nikawaza hiyo pesa si nichukue nikatafute simu nyingine. Nilichukua ile pesa nikatoka kwenda kutafuta simu. Nimefika getini, mlinzi akaniambia, madam, hauruhusiwi kutoka, mheshimiwa amekataa. Nilirudi ndani kwa hasira kama zote. Nikatamani nivunje vunje vitu kule ndani. Bora tu nikalale, hasira zitulie. Nimeingia chumbani, ndani ya dakika 5 nikasikia geti linafunguliwa. Kuchi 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 kuchi. Na Rohi ni Rohi anashuka kwenye gari na vitu ambavyo akawa anatembea kuja ndani. Nilikimbia mlangoni, nilijifungia ule mlango ukagoma kulock mpaka Rohi anafika pale mlango haujalock. Alisukuma mlango akaingia kule chumbani. Akaweka vitu kitandani kisha akanivuta karibu yake kwa nguvu akanikisi. Nikamsukuma. Nikageuka upande mwingine, akanikumbatia kwa nyuma. Akaniambia, Maya, I'm sorry. Nimeshindwa kufanya kazi mke wangu. Sina amani. Naomba unisamehe. Nakupenda. Sitakufanya tena ujinga kama huu tena. Tutaendelea kipande cha 18. Maya atamjibu nini Rohi? Kumbuka ni baada ya kufumaniwa na huyo ambaye anaitwa Lolo. Sio kufumaniwa akiwa kitandani, simu ilipigwa na maongezi yalikuwa hayo. Tukutane kipande cha 18, Mungu ajalie. Kesho saa 3 usiku tutakuwa tena hapa.